Timu yangu kwanza, wasiharibu timu yote,
Wasivurugue.
yaani wasisajili wachezaji wengi. Hatuna tena haja tena wachezaji wengi, kwa sababu tunaona hapa tumejipata. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, wakave mapengo yale ambayo tunayaona hapa kuna mapengo. Mfano mimi binafsi naona kuna mapengo kama matatu au manne.
Kina wapi hapo?
La kwanza goalkeeping. Yes, kwangu yes, mimi kwangu naona ni goalkeeper, lakini bado hatoshi wa kutupeleka kule katika nchi ya ahadi.
Kasali.
Sisi lengo letu sio hapa. Hilo ni swali la, hilo ni jambo la kwanza. La pili ni forward target man. Forward wapo wengi, ila target man, striker typical, hilo bado hatuna. Ndio maana kocha alikuwa anachezesha nini?
Elie Mpanzu.
Nasema Limpanzu kama striker wa uongo. Umeona? Hilo la pili. La tatu, kiungo wa chini Alassane Kante, kwangu mimi naona hatoshi.
Atoshi.
Kwangu mimi so useme tia wana Simba wamesema hatoshi, asema mzee wa saluti.
Mwana Simba.
Mwana Simba maoni yake ni haya, anaona goalkeeping Kasali hatoshi kutupeleka katika nchi ya ahadi. Sasa tunawaza kimataifa. La pili striker, kwa sababu striker tuna ombwe la striker, haongezwe striker mwingine. Hilo la pili. La tatu kiungo wa chini, kwa maana
Defensive midfielder.
kiungo wa chini Kagoma anakuwa anafanya kazi asilimia kubwa peke yake, kuna wakati mwingine atachoka. Ila kiungo namba nane tunao wengi, winga tunao nyingi, sijui nani. Kwa hiyo mimi naona asilimia kubwa ni hapo tu, kidogo kwenye full backs, ila asilimia kubwa kwangu mimi naona ni hizi engo tatu, ndugu yangu.
Na kwenye Kibabage sasa hivi anatosha, manake nakumbuka tulifanya mahojiano kwenye game ya tulikuwa Mkwakwani, ukaniambia kuwa Kibabage namna anavyocheza inabidi mwalimu aongeze mtu. Sijasikia kumtaja hapa.
Nimesema labda utakuwa usikii vizuri, nimesema labda na full backs huku. Kwa hiyo yeye mwalimu atajua, ila asilimia kubwa kwangu ni namba hizi, namba hizo, namba tatu. Kwa hiyo tusubiri sasa hivi. Kwa watu wanaosema usajili sasa hivi unaendelea, kwa hiyo tuendelee kunywa mtori, nyama zipo kwa chini ndugu yangu.
Shukran sana.
Lakini la mwisho na mambo mawili. La kwanza, wana Simba, washabiki, wanachama, jamani, uchaguzi bado. Tuacheni miemko, tuacheni kupiga promo, tuacheni kutumika. Uchaguzi bado, watu watulie. Na kwa watu ambao wanawatuma watu wawafanyie kampeni, wawachague msimu unaokuja wa uchaguzi, uchaguzi bado. Tafadhali tuheshimiane. Simba imetulia sasa hivi, wasituchokoze.
Masuala ya kampeni yasiwepo.
Hilo la kwanza. Lakini ukizingatia humo humo ligi imeshaisha. Tunawaomba viongozi kama ambavyo walituahidi, swala la usajili wa wanachama limefikia wapi? Hapa ligi imeisha, tujue inakuwaje. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni la kwa watani zangu, hasa hawa hawa hapa chini hawa.
Hapo chini.
Tarehe 12 tuna game, tuna sisi na mtani, na sasa hivi hatutaki kucheka na kima. Sasa hiyo tarehe 12, hiyo tarehe 12 tunataka tuwaambie watani, mtaje jina rasmi la kocha wenu ni nani.
Hiyo tarehe 12.
Kama hawajui basi tarehe 12 tutawafundisha.
Namna ya kumtaja kocha wao.
Labda ngoja labda nitafute hawa, kuna washabiki wao. Unajua katika haya maswala kuna mashabiki wale maarufu nini, tuwaulize kwanza.
Jina la kocha wenu ni nani? Akishindwa tu, alafu tutamkumbusha, nitakukumbusha tarehe 12.
Bana, jina la kocha wao ni hili.
Ayo, huyu anaitwa Captain Kizinga JR. Captain wa mashabiki anajiita. Ujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo.
Si jambo Baraka Mpenja, kiongozi kutoka Benjamin Mkapa.
Ewane Kizinga JR.
Baba.
Bwana upo live hapa.
Naam.
Sasa upo live hapa na medias hapa, nimeona nikupigie.
Ndio.
Mimi sina mengi ila naomba tu kukuuliza.
Niulize.
Kocha wako anaitwa nani?
Kocha wangu.
Wa sasa hivi kocha wa mkuu anaitwa nani?
Maana mimi kwenye jina la kocha Kidoti siweki. Ila mimi namuita Mikoba. Kocha wangu anaitwa Mikoba. Kwa hiyo kama kuna mtu alitegemea mimi nitaweka kidoti. Mimi kidoti sina.
Basi tarehe 12 tutapokutana nitakufundisha jinsi ya kocha wako ambavyo wanavyoitwa baada ya kukuzagamua goli nyingi.
Sawa, sasa mimi ni waombe tu.
Ndio.
Kwa sababu tunaye balozi wa lugha ya Kiswahili wa nje ya nchi na ndani.
Ndio.
Mheshimiwa Engineer Hersi Said.
Mimi
Atatufundisha. Yule ndo balozi wa Kiswahili aliyeteuliwa na Baraza la Kiswahili.
Hapana, mimi namjua, mimi najua mshtiti mmoja anaitwa Ahmadi Sofu, ndio mshtiti wa Kiswahili ambayo yeye kasomea.
Atatufundisha Manqoba
Huyu kuna mtu aliyosomea na mtu aliyoteuliwa.
Sawa.
Sasa kwa hiyo mtu aliyosomea toka chini hatuwezi tukadili na mtu ambaye aliyoteuliwa. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tarehe 12 nitakufundisha huyu anaitwaje baada ya goli, umeshakula goli nyingi sana pale.
Kwa hiyo hata one sigara unamkataa.
Oni simkatai kwa sababu amesomea.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mzee wa Saruti. Kwa usajili ambao Young Africans tunakwenda kuufanya msimu huu. Ni usajili ambao katika ligi ya ndani nitakupiga, nikishakupiga na nakwenda na mimi kunya pale pale Msimbazi.
Ndio.
Mizigo yenu tutairudisha.
Sisi tulichimba dawa na kuchimba dawa Kiswahili kina namna nyingi. Kuna mbuzi, mbuzi mnyama, mbuzi kibao cha kukunia nazi. Paka mnyama, paka rangi.
Sawa.
Paa namna ya kupaa au paa la nyumba. Kwa hiyo kuchimba dawa kulikuwa kuna, ndio maana siku ile msemaji alisema kachimbeni dawa, na mimi ofisini kwangu pako karibu na kwenu, nikaja kuchukua jembe langu nije hapo kuchimba dawa.
Sawa.
Sasa nyie mnasema kabisa mnaenda kufanya nini?
Sasa wale
Kujisaidia. Sisi tulisema kuchimba dawa.
sasa ngoja. Sasa wewe alivyoamrisha watu wakachimbe dawa, mbona wewe tulikuona unashusha suruali yako na kuchimba dawa kwa namna ile?
Hapana. Bwana nashukuru sana bwana.
Asante sana bwana, andaeni timu tukutane tarehe 12.
Haya, asante. Mimi bwana ndajaribu kuwapigia hawa mashabiki wao watutajie kocha wao, yani ili baadaye kusiwe kuna lawama.
Jina
Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu ni mtani wangu anaitwa Kevo Lastborn. Ndo nakuja sasa kwenye mada yake mpaka nampigia hivi. Lastborn hapa, msioni kama nani. Huyo ni Lastborn wa Uto. Basi yawezekana yuko busy au amelala.
Asante.
Lastborn wa Uto, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Upo live hapa, upo live ndugu yangu.
Ndio.
Kabla ya yote nina maswali mawili tu.
Ndio.
Jambo la kwanza, kocha wenu anaitwa nani?
Kocha wa Yanga mpya. Kocha wa Yanga mpya anaitwa Manqoba Mngqithi. Nacheka.
Anaitwa
Manqoba Mngqithi.
Basi mimi nitakufundisha tarehe 12 jinsi ambavyo anavyoitwa, kwa sababu kikosi ambacho tunachokiandaa sasa hivi nadhani mtalaumiana pale uwanjani.
Ndio.
Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, kwa nini wewe unaonekana ni mpingaji wa watu wanaandaa matamasha unapinga?
Sasa hilo sio swala. Hilo hiyo ni umeconclude afu kaamua kuniuliza kwa nini naonekana ni mpingaji. Sasa sioni cha kujibu hapo.
Ndio maana mimi nakuuliza wewe kwa kuwa ni mlengwa. Mpaka mchezaji anatoka kwenye timu yako anakuambia jambo la namna ile, ina maana kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Nimepinga. Mpaka mchezaji anatoka kwenye comment ambayo hajatajwa wala haimuhusu anakuja kujibu vile, kuna kitu pia hakiko sawa.
Kwa hiyo wewe unaona upo sawa ulivyofanya?
Yaani mimi sio niko sawa, niko sawa 100%. Kwani mimi siwezi kusema we mzee wa saluti ni bora kuliko mashabiki wote wa Simba? Kwani hapo nimemdharau K Mziwanda? Au nimemdharau mzee nanili, mzee wa mapasi milioni?
Ni maoni yako haya.
Kauli yangu mimi ningesema hata mzee wa saluti ni bora pale Simba kuliko K Mziwanda, na wote wenyewe ni mashabiki. Ingekuwa inaleta misconflict, lakini nimesema kusema mzee wa saluti ni bora kuliko mashabiki wote wa Simba haimaanishi nimeignore effort za mtu mwingine. Kwa hiyo mimi sidhani kama nimekosea. Wewe tu na upeo wako mdogo wa kichwa chako unaweza ukaona mimi nimekosea. Sasa naponda vipi?
Haya bwana.
Yaani naponda vipi? Nimeona watu wanaenda viral kwamba Kevo njaa kwa sababu hujaalikwa. She, naalikwa mabonanza, napanda ndege naenda kwenye mabonanza huko kwa kina Frank Wireless, kwa kina Micho, kwa kina nani wote hao.
Sasa ndege hapa imefuata nini yani?
Nataka nijibu wanaosema kwamba mimi nalia kwa sababu sijaalikwa. Kweli nitalia na mabonanza ya 200,000 ndugu yangu. Sio wewe uzuri unanijua, kwa hiyo sitaki hata kujielezea sana.
Haya bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Bwana, kuna hili jambo ambalo nikasema nikikalia kimya itakuwa sio kweli.
Itakuwa sio kweli.
Bwana Lastborn wa Utopolo, Lastborn wa Yanga, Kevo, Chawa Promax Kunguni, mzee wa kupewa ajenda wa kutembea nayo. Hapa katikati kulikuwa kuna mabonanza mengi yamefanyika. Na bahati nzuri hata mimi mwenyewe Yusuf Kagoma na Mzamiru Yasin walikuwa wanataka kuanzisha mabonanza yao Kigoma kule, na mimi asili ya kwetu ni Kigoma, kwa hiyo umeona kule kwetu mtu sahihi ni huyu, ataungana na wenzake wakina Kizinga, wakina Hamis Kabwe, unaona. Tukawa tumeshaandaa mpango wa mkakati. Baada ya game ya Mbeya, Kagoma akanipigia akasema, jamani, nadhani hilo bonanza tufanye nini? Tulivunje, kwa sababu tumepewa likizo ya siku 10. Tukitoka hapo tunaingia huku, tukitoka hapo tunaingia huku. Kwa hiyo hapa kuna kukimbizana na ratiba, kuna kukimbizana na wadhamini na kuna kukimbizana na kuandaa tukio lenyewe. Kwa hivi nitashindwa. Nafikiri mwakani tusubirie nini?
Mwakani inshallah.
Mwakani. Nadhani ukimuuliza Hamis Kabwe taarifa anayo, Kizinga JR taarifa anayo, msemaji yule wa Mashujaa taarifa anayo. Basi likawa limeishia hapo. Kwa kuwa yeye aliona nini, ratiba haitoshi.
Ratiba haitoshi.
Lakini kuna watu wachezaji wa watani zangu huwa wana mabonanza yao, na katika mabonanza ambayo wanafanya vizuri ni bonanza la Dickson Job na Kibwana, ni bonanza ambalo linafanya vizuri sana. Nadhani huu ni mwaka takriban wa 3 wa 4 linafanya vizuri. Sasa hivi wakasema hivi, tunataka tufanye nini? Tunataka tufanye promotion. Kwa maana kwamba mabonanza aliyopita promotion ilikuwepo, lakini wale watu sahihi wa heka heka wa kupromote jambo letu tunaona kama walilegalega, hebu tutafute engo nyingine.
Ya kufanya promo.
Wakawachukua Mzaramo wa Simba, wakamchukua Kisugu, wakamchukua kuna mzee yule ambaye anakaaga kule station yule nani,
Mzee Side.
ehe, wakamchukua pia na huyo. Na bahati nzuri walifanya promo ya kufa mtu kule Morogoro, na ilifana na uwanja yani uliitika. Sasa hawa ndugu zangu, hasa akiwepo huyu Lastborn Kevo, akaingiwa na kinyongo. Kwa nini sisi hawa ni wachezaji wetu, wameenda kuwachukua wachezaji washabiki wa timu nyingine, ili kinamkereketa hapa.
Wa timu nyingine.
Mimi huyu si ndo nipo naye kila siku namjua hapa tu kakwepa.
Unamjua vizuri.
Kwa nini huyu ili hapa kama la mkereketa? Akaweka nukta, akasema labda Mzize ameandaa lake, Labda na sisi tutafanya nini? Tutaitwa. Na Mzize akaamua, mtu wangu wa promo ni Miraji. Na kuna mwingine sijui nani kama simkumbuki. Hao hao. Na tamasha lake pia lilifana. Bonge moja la tamasha zuri. Alikiba Samata wakaweka nani? Wakaweka tamasha lao. Tamasha lao pia nao lilifana. Kwa hiyo msimu huu tulikuwa tuna matamasha matatu au manne ambayo msimu huu yamefana vizuri sana. Haya matamasha yanavyokuwepo jamani, si kwa sababu ya kujifaharisha, ni kwa sababu ya kusaidia jamii.
Kurudisha kwa jamii.
Yes. Kwa hiyo unapoona wewe una mchango unaweza nkarudisha kwa jamii, unaweza ukaenda tu bila hata yani ile niweke kwenye promo, basi ile si kama charity.
Ya jamii.
Mimi naenda kufanya nini? Kuingiza mchango wangu mle. Lakini kama kuna msemo wa Dr. Magari anasema ukihitajika kama hujaitwa tulia.
Utaitwa. Uhitajiki.
Sasa ndugu yangu kile kilivyokuwa kinamkereketa. Sasa jana kwa tetesi sasa za chini hapa, hichi ninachoongea ni tetesi. Washabiki wale maarufu wameplan tarehe 12 hiyo waende wakawazomee wachezaji wao.
Wakawazomee.
Wachezaji wao tarehe 12 kuna kipigo. Lakini
Kwa hiyo wamepanga na kuwazomea.
hiyo ni kodi hiyo nakupa babu. Hiyo ni kodi nakupa. Hilo la kwanza. Lakini baadaye ndugu yangu friji lake huwa aligandishi, akaona akaenda kwenye comment ya watu. Nadhani Mzize alikuwa amenani. Yes. Akaenda kwenye comment ya watu akajiongelesha maneno ambayo yanaonyesha kama yani kama Mzize anaambiwa huku tuliachwa, ongera wewe umefanya tamasha kubwa. Yani kama maneno, unajua maneno yale ya kitarabu tarabu ya kimafumbo mafumbo. Sasa bwana, mimi nilichoshukuru Dickson Job alivyokuwa hawezi kukaa na jambo nani,
Akashuka pale chini.
akashuka. Na naomba pia nisome mbele za watu waisikie. Nisome mbele za watu waisikie. Nani alisema hivi? Ndugu yangu kwanza Last Born. Ndugu yangu Last Born alisema hivi. Hapa tumeona tamasha lilivyojitofautisha na Bonanza. Hongera sana Mzize, umeweza dadeki bila mamluki. Wewe kinakujia nini?
Kijembe upande wa pili.
Yani hapa anamaanisha hivi. Hapa tumeona tamasha lilivyotofautisha na mabonanza. Yani akimaanisha kwamba la Mzize lilikuwa tamasha, la wakina Dickson Job na Kibwana lilikuwa bonanza.
La Bonanza.
Ndio akimaanisha hivyo. Lakini akamalizia akasema hongera sana Mzize, umeweza dadeki bila mamluki. Mzize katika tamasha lake kule palikuwa hakuna mshabiki wala mwanachama wa Simba aliyoenda hata mmoja. Ila kwenye promotion huku alitumia mshabiki wa Simba. Kwa hiyo akimaanisha umeweza bila mamluki, akimaanisha umeweza tamasha hilo bila mtu, yani bila washabiki wa Simba.
Bila mamluki.
Kwa sisi ambao tunadadavua mambo. Kaka mimi nimepita shule ndugu yangu. Na elimu hizi, na elimu hizi mbili, secular na kidini.
Wela mbili.
Kwa hiyo unidanganyi. Yani hata ukimbie vipi.
Tukaidadavua hiyo.
Tunaendelea. Akaishia hapo. Dickson Job akaja kwa chini akammention, akaandika hongera sana kamanda. Yaani Dickson Job alimjibu mdogo wangu, hongera sana kamanda. Kampongeza kwanza kuku appreciate kwa kile kitu kile. Lakini akammention Mzize akamwambia mwanzo mzuri sana, kwa maana kwamba Mzize ndiyo mara yake ya kwanza, mwanzo mzuri, na kweli tamasha lilikuwa nzuri. Sijui hapo tunaelewana.
Hapo tunaelewana.
Yaani hapa mimi nimekuwa kama mchambuzi hapa.
Unachambua mdogo mdogo.
Sasa Dickson Job akarudi tena pale chini kumwambia mdogo wangu, akamwambia dogo janja, anamwambia sasa last born wa uto K4 Chawa Pro Max, mdogo wangu Dogo Janja, kuwa makini na taarabu zako.
Last ball.
Kuwa makini na taarabu zako na wenzio wote tupo kusapoti jamii. Kwa maana kwamba Dickson Job akimaanisha wote wanaotengeneza haya mabonanza, Samakiba, Mzize Foundation, Mwamnyeto naye ana lake. Sasa hivi sikuona kama nadhani ni ratiba. Kwa hiyo haya yote yapo kwenye kusapoti nini?
Jamii.
Kusapoti jamii. Anamwelimisha na sio kutengeneza matabaka, na kila mtu anaweza kusapoti pale anahitajika, lakini sio maneno ya watoto wa kike kama ambavyo mnafanya. Chunga sana. Nimesemaje?
Kama si
Tena narudia, amemwambia kuwa makini mdogo wangu na taarabu zako, na wenzio wote tupo kusapoti jamii na sio kutengeneza matabaka, na kila mtu anaweza kusapoti pale anahitajika, lakini sio maneno ya kitoto na sio maneno ya watoto wa kike kama ambavyo mnafanya. Chunga sana. Kwa hiyo ina maana mnafanya ni wengi, Angeandika unafanya ni mmoja.
wengi.
Kwa hiyo mnafanya, Ameshapata taarifa kuna watu wengi, ila huyu amekuwa kama chawa chambo.
Ni wengi.
Umeshaona?
Kasogezwa mbele.
Ehe. Kibwana akashuka pale chini yake. Akamwambia dogo, akammention hizi zote ni charity na tunasaidiana. Wewe unaongea taarabu, hujui vitu, acha taarabu. Umeshaona? Mimi mwisho wa kunukuu ni hapo. Kwa hiyo sasa kila siku namkanya, namfunza mdogo wangu. Kwa sababu katika haya mambo ya mipira kuna Simba na Yanga, kuna maisha yetu binafsi.
Naam.
Tusifikie hatua watu waanze kukasirika mpaka maisha yetu binafsi ya nje. Mfano leo Aishi Manula na Mzaramo hawaongei mpaka yani sijui kama watazikana, ila mambo yataisha tu, naombea mambo yao yaishe. Kutokana na nini? Ni haya haya tu, mshabiki na mchezaji wanavutana.
Na mchezaji.
Kwa hiyo kama mdogo wangu Keivo, kama mdogo wangu, naomba nampa siku mbili aombe radhi na atoke hadharani na kuomba radhi.
Toke hadharani na kuomba radhi.
Kwa maana hawa watu wanafanya kujitolea kwa jamii, na maana wanasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Kufanya hivi ni kuua movement ambayo hawa watu wanaisaidia jamii yao kwa namna moja ama nyingine. Namuomba aombe radhi. Asipoomba radhi, maandiko yanasema usimnyime mtoto mapigo.
Mapigo. Kwa hiyo utampa mapigo.
Dini yetu inatuambia hivi, ukiona jambo baya kuna njia hizi, likanye kwa mdomo wako. Na hapa kwa mdomo wangu nalikanya jambo hilo, asifanye mchezo wa namna hiyo. Yes, mimi hata watani zangu waanzishe matukio, waanzishe bonanza, nikiwa na nafasi kama ni ya kusaidia kwa jamii, kama ya kusaidia kwa jamii mimi nitakwenda. Lakini kama ni nani, nitaangalia na ratiba zangu, kama na paswa niende nitaenda, lakini kama ratiba zangu zimenibana nitaomba bwana udhuru, bwana mimi nimefanya nini? Nimebanwa. Likemee kwa mdomo wako. Lakini la pili, likemee kwa mkono wako. Ndio hilo nampa aombe radhi, na nimempa siku mbili. Asipoomba radhi, mkono wangu utatumika. Usimnyime mtoto mapigo.
Mama pigo.
La tatu kwenye dini yetu anasema, la tatu ni kuumilia moyoni. Na ukiumilia moyoni, huo ni udhaifu wa nini? Udhaifu wa imani. Ni nyanja tu hivyo. Sasa mimi sitaki kuumilia moyoni kwa vitu ambavyo naona hichi sicho cha kuumilia moyoni. Kwa hiyo nikasema hapa ni vyema niwahabarishe wa Tanzania na watu wa washabiki wa Simba na Yanga, tuachane na mambo ya namna hiyo. Yes, movement ukiitwa kwenye tamasha la mtu fulani nenda, ukiita nenda, kwa sababu wameona mchango wako. Kwa sababu tumeona katika tamasha la Dickson Job na Kibwana, Kisugu, Mzaramo, Mzee Saidi, wampiga promotion ya hali ya juu sana. Afu na wachezaji wanawapenda kweli yani.
Kwa hiyo inatakiwa tuishi hivyo, kuna maisha baada ya nini? Baada ya mpira. Kwa hiyo ni hivyo, nikaona ndani ya Kawabe na mimi naweza nikafanya nini? Nikapenetrate ujumbe wangu kupitia jambo hilo. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu mwandishi.
Shukrani.
Basi shukrani sana.